Shughuli hii itaanza kwa majaribio katika maeneo bunge 19 ndio kabla ya kuendeshwa katika nchi nzima. Majaribio hayo pia yatahusu kuandikisha wapiga kura kupitia teknolojia ya kisasa ya mpango ya elektroniki.
We will now have a much more effective register which can easily detect double voter registration.
Katika maeneo bunge yanayotarajiwa kufanyika kwa uchaguzi mdogo ya Mugirango Kusini na Matuga, shughuli ya kuandikishwa wapigaji kura itasimamishwa kwa siku 30 ili uchaguzi uweze kufanywa. Hapatakuwepo na watu kutoka maeneo bunge mengine kujiandikisha kura upya.
The only new voters we will allow are those who have reached 18 and they come from the constituency and they have got the ID cards. That will be the only exception. But otherwise, we will want to give the people of those two constituencies the right to elect their voters, their member of parliament.
Bajeti ya tume huru ya muda ya uchaguzi ni shilingi bilioni 7, kitita cha bilioni 2.4 ni cha kuandikisha wapigaji kura na bilioni 3.6 cha kuandaa kura ya maoni.
The Minister of Finance is aware about the importance of this exercise, so we have no fears. Thank you very much.
Hata changamoto ni kutoka Wizara ya Fedha ambayo bado haijawasilisha fedha hizi.